Karibuni Munira Coastal Food. Tupikeni pweza wa kukaanga. Leo mimi nimechagua pweza wadogo wadogo kwa sababu hawa pweza wadogo wadogo huwa waiva haraka. So kwanza kabisa tutaweka pweza wetu wote kwenye sufuria, kisha tutatia na kitunguu kimoja ambacho tumekislice. Kisha tutatia tembe za giligilani ama korianda, tutatia na pilipili manga ya kusaga na kitunguu saumu, hii paste ya kitunguu saumu na paste ya tangawizi. Kisha tutanyunyizia na maji, kisha tutatia chumvi kijiko kimoja na fish masala kijiko kimoja. Hii fish masala ni kutoka. Kisha tutaibandika hii supu yetu, ama tutabandika huu mchanganyiko kwenye moto. Ukipungua pungua, yani maji yakianza kupungua, tutakamulia limao moja. Pweza wetu hapa amepungua maji kabisa. Hata ukimtia kisu, yani kisu chaingia bila wasiwasi. Ukifanya tu hivi imeingia, kumaanisha huyo ashaiva. So tutanyunyizia yale maji ya limao, kisha tutamfunika, tumwache achemke tena kidogo. Pweza wetu ashaiva, tutamtoa alafu kisha tumkatekate. Mimi nataka kumkatakata, lakini kama hutaki kumkatakata unaweza mpika hivi hivi mzima mzima. So lakini mimi nitamkatakata maana nataka kumkaranga. So tutakavyofanya, tutakatakata tu mikia. Naona ni mlaini katika haraka haraka. So tutaendelea hivyo hivyo tukate pweza wetu wote. Katakata pweza wetu wote, mikia mikia yote tushaikatakata. Sasa tutaikaanga. Kwa kumkaanga tutagrate kitunguu kisha tukichome kwenye mafuta, alafu tutatia na kitunguu saumu ya kusaga na bizari ya fish, yani fish masala. Tutakaanga mpaka iwe ya turn brown, kisha tutatia pweza wetu. So vitunguu vikisha turn brown, tutatia yule pweza wetu tulomkatakata. So tutamkaranga mpaka pweza akauke vizuri, kisha tumwapue. So pweza wetu ashaiva, ashakarangika vizuri, tutamnyunyizia limau. Kisha tumchanganye, ni ile limau ipate kuchanganyika na pweza. Kisha tutamwepua, kisha tumplate. So kwa kuplate, hii ni ile ile supu ya pweza, nimeikamulia limau ndani, nikaivunjia vunjia na hizi pilipili. Hizi ni pilipili kavu za kukaushwa. Kisha tutamplate sasa pweza wetu. So tutamweka round the plate.
So pweza wetu tayari huyo, tutamwekea na malimao. Kwa pweza unaweza kula na kitu chochote, kitoweo kizuri kweli kweli. Unaweza ukala na chips, ukala na wali, ukala na chapati, ukala na mkate, yani kitu chochote kile unaweza ukala nacho. Karibuni tena inshallah siku nyingine.